Mashariki tuseme inaelekea, imesalia dakika 1 itimie saa 1 kamili. Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Wito umetolewa kwa mataifa barani Afrika kuimarisha viwango vya uangalizi mipakani ili kudhibiti msambao wa mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox ambao pia visa vyake vinahofiwa kuongezeka hapa barani Afrika. Angalau visa 14,957 vimeweza kunakiliwa tangu mwezi Januari mwaka huu kulingana na ripoti ya Afrika yani CDC. Haya yakijiri, Wizara ya Afya hapa nchini imethibitisha kuwa mgonjwa mmoja ambaye aliyekuwa na kisa cha kwanza cha Mpox hapa nchini amepona. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku Kenya ikiwa mbioni kudhibiti msambao wa ugonjwa wa Mpox au monkeypox ukipenda, ambao umeripotiwa nchini baada ya mtu mmoja kupatikana nao siku chache zilizopita, wataalamu wa masuala ya magonjwa ya kuambukizana wanaonya kwamba ugonjwa huo huenda ukasambaa zaidi barani Afrika. Na ili kukabiliana na msambao huo, Wizara ya Afya inasema kwamba imeimarisha uangalizi katika kaunti zilizo katika barabara kuu kutoka Busia hadi Mombasa na vilevile Mombasa hadi Taita Taveta, miongoni mwa tahadhari zingine ili kuzuia msambao wake. Hata hivyo, ripoti kulingana na shirika la Africa CDC linaonya kwamba ugonjwa huo unaendelea kusambaa barani Afrika, huku angalau nchi 15 zikisemekana kunakili visa vya monkeypox. Ripoti hiyo inaongezea kwamba tangu mwezi Januari mwaka huu hadi mwezi wa Julai tarehe 28, bara la Afrika limeshuhudia visa 14,957 na watu 739 kufariki kutokana na ugonjwa huo. Hali kadhalika, kati ya mwezi Januari mwaka 2022 hadi mwezi Julai mwaka huu, angalau watu 37,583 wameugua ugonjwa huo, huku 1451 wakifariki kutokana na ugonjwa huo. Mataifa yaliyoathiriwa yanajumuisha Kenya, Afrika Kusini, Rwanda, Sudan, Burundi, Mozambique, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Cameroon na Benin miongoni mwa mataifa mengine. Dalili zake zinajumuisha kuumwa na misuli, kichwa, uchovu mwingi na vilevile homa na upele miongoni mwa dalili zingine. Gloria Milimu, KTN.
Mahakama Kuu ya